Nzuri ambao ni wakati wa neno fupi. Ningependa tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Albert ambaye ndiye atatupatia neno fupi ya siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nasoma neno hapa katika kitabu ya Yohane.
I'm going to read from the book of John.
Katika kitabu ya Yohane
From the book of John,
sura ya 4
John chapter 4,
mstari wa 23.
verse 23.
Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu. Wamwabudu Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wapendwa wote.
Both welcome.
Bwana wabariki sana kuweza kuwa siku ya leo pamoja nasi.
May God bless you that you're here today.
Na kwa dakika chache sana nitatukumbusha mtu
Just in just a few minutes, I just would want to remind somebody, just because of worshiping God.
kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa dakika chache sana nitaka kukumbusha mtu kuhusu kumwabudu Bwana.
Just for a few minutes, I want to remind somebody on how to worship God.
Jambo la kwanza, kuabudu Bwana inaanzia ndani ya roho.
The first thing, worshiping God begins from your heart.
Jambo la pili, kuabudu Bwana inakuja pia kwa akili.
And the second thing, worshiping God comes also from the mind.
Na kama inakuja katika roho na katika akili,
And if it's coming from the heart and from the mind,
hapa nje tunaweza kuona mfano.
outside we can only see an example.
Maana yake ukinipata kubarabara, nikiona huyu jamaa nafanya hivi,
If you see me on the road, if I see this guy, I bow.
inapasha kuamanisha kitu katika ulimwengu wa roho.
It's supposed to mean something in the spiritual world.
Anamheshimia, anamwabudu, anampatia heshima mbele ya watu wengine.
It means they respect him. It means he worship him. He also means he's giving him respect in front of everybody else.
Na wakati Yesu Kristo alielezea wanafunzi wake
And when Jesus Christ told his disciples
ya kwamba wakati unakuja ambao wanaomwabudu Mungu
that when you come, there's a time that is coming that those who are worshiping God,
watamwabudu katika roho
they will worship him from the heart and from the truth.
na katika kweli. Alitaka kuamaanisha nini?
This is what he wanted to mean.
Wakati mimi naenda mbele ya Mungu,
When you go in front of God, you need to put your heart ready.
napasha kuweka moyo wangu tayari, akili yangu tayari, hata movement wangu niweke tayari.
Your mind need to be ready. Even your movements need to be ready.
Na ndio maana katika makanisa mengine wanatuomba tunapoingia kanisani tufunge simu, sababu kama kuna kitu inaweza fanya watu wasimwabudu Bwana siku za leo,
That's why in a lot of different churches, and they request us, when we get in those churches, just close our shut off our phones. Because if there's something that makes people not to worship God these days, the first thing is the phone.
kitu ya kwanza ni simu. Na hapo naposema hivyo, nataka kukumbusha wazazi wetu hapa, kama unampenda mtoto wako sana na ulimnunulia simu, tafadhali kama tunakuja kanisani, bebe ile simu weka pembeni, sababu kama tuko hapa tuanze kumwabudu Bwana, na sisi watu wakubwa tumwabudu Bwana, na katika kumwabudu tunamwabudu pia katika maneno, sababu siwezi kueleza mtu ya kwamba ninamsifu ule mtu bila kutamka maneno.
And when I'm saying that, I just want to remind parents that are here. If you love your kids so much and you bought them a phone, please, when we come to church, take the phone and put it on the side. Because when we're here, let's just worship God. And us who are grown, we need to worship God. And while worshiping God, we're supposed to worship Him also through words. Because I can't also tell anybody that I'm praising somebody without mentioning.
Mimi nilikuwa najua rais ule wa Kongo alikuwa anaitwa Mobutu.
I knew of a president in Congo who was called Mobutu.
Kuna watu walimwabudu, kuna watu walimchezea, kuna watu walimuinamia, hata kuweza kulambula mikulu yake.
There are people who worshipped him. A lot of people danced for him. A lot of people bowed for him. There are people who also licked his fingers.
Na wale watu wote familia yao wengi ni matajiri.
And all those people, most of their families are rich.
Na itakuwaje sisi tunaomwabudu Mungu?
And how would it be for the people worshiping God?
Wengi wetu tunafikia kupitia mambo mabaya mabaya,
Most of us get to a point where we start going through a lot of tough stuff.
ni sababu hatujue ni nani tunayemwabudu.
It's because we do not know who we are worshiping.
Tungelijua ni nani tunayemwabudu, tumwabudu katika roho na katika kweli, mambo yetu mengi ingekuwa salama.
If we knew who we was worshiping, and we would worship him in truth and in spirit, most of our things will be okay.
Basi ujumbe wangu siku ya leo, tafuta njia yako yote, jua Bwana.
So my word today, just look for all your means Just find a way to worship God.
Fanya juu chini, jua kumwabudu Bwana.
Just try your best. Know how to worship God.
Na siweze kuchoka kuelezea watu, kuna majirani wetu tunawaona kila wakati wanavaa mavazi meupe.
And I will not hesitate to tell people. There are some of our neighbors that we see all the time. They wear white gowns.
Wakati wao wa kuomba ukifika,
When it's time for them to worship,
hata kama ulikuwa na pesa mingi unataka kumupatia,
even if you had money you wanted to give them, they will tell you, wait.
atakuelezea tafadhali, wakati wetu wa maombi umefika.
It's time for prayers.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Wakristo wenzangu, au wapendwa wanasema wakati wangu wa maombi unafika.
My fellow Christians, these people say, when it's time for my prayers, I have to stop.
Nani katikati yetu anaweza kusema wakati wangu wa maombi unafika, acha niache simu?
Who among us can say it's time for me to pray, let me stop playing with my phone?
Nani anaweza sema katikati yetu wakati wangu wa maombi unafika, acha niache vile nilikuwa nafanya nikimbilie kanisani?
Who among us can say it's time for me to pray, let me stop everything else I was doing, let me run to church?
Wamwabudue Mungu katika haki na kweli.
Those who worship God in truth and in spirit, this is the time we need.
Ni wakati tunahitaji, ni wakati huu wa kumwabudu Bwana katika roho na katika kweli.
It's this time to worship God in truth and in spirit.
Nikiwa namalizia sababu nilisikia Bwana anikumbusha neno.
As I finished, I just felt like there's a reminder that just came to me.
Mwalimu mmoja anifundishaka hivi,
There's a teacher that taught me one thing,
na napenda ulishikilie na wewe.
and I would love you to also hold it.
Huyu mwalimu anifundishaka hivi, wakitaka kujenga kanyumba kadogo kama kachoo,
This teacher taught me, if they want to build a small house like a bathroom,
banawekaka msingi.
they normally put a foundation.
Wakitaka kujenga nyumba kama gorofa mrefu sana,
When they want to build a big building, they also put a foundation.
banawekaka msingi. Kila kitu hata ukijenga kadogo, kinene, kiwe namna yote ile,
Everything that you want to build, whether big or small, it must have a foundation.
lazima iwe na msingi. Basi msingi wako ni wa maana sana.
So it means your foundation is extremely important.
Ule msingi unaweka katika maisha ni wa maana sana.
The foundation you put in your life is extremely important.
Msingi unaweka ndani ya watoto wako ni wa maana sana, sababu kuvunja huyo msingi iko ngumu.
The foundation you put in your kids is extremely important, because breaking that foundation, it's always hard.
Ukivunja msingi, nyumba mzima inaanguka.
If you break the foundation, the whole house might fall.
Maana yake jinsi unaweka msingi ndio vile nyumba itasimama.
Means the way you put the foundation, it's exactly how the house will stand.
Msingi wako ukiwa ngumu, hata nyumba haitaanguka.
If your foundation is hard, your house will be strong.
Na msingi wako ukiwa teketeke, upepo ukija, nyumba itaanguka.
But if your foundation is strong, it's easy. The wind can easily blow away your house.
Je, msingi wako uko namna gani katika Bwana?
So how is your foundation in Christ?
Bwana akubariki sana.
May God bless you.